JAFFERJEE Hardware and Machine ni kampuni ambayo kwa kweli naweza nikasema katika top 3 katika kampuni, yani ndani ya top 3 ukitaja kampuni za Tanzania, I say hii ni kampuni namba 1. Hebu cheki mfano. Angalia mtazamaji. Haiwezi kavunjika. Hizi zinapatikana product hizi, ubora huu utaupata tu JAFFERJEE Hardware and Machine. Hebu tuende humu ndani niweze kukutana sijui na mtu wa masoko nani aweze kutuelezea ubora wao na kampuni zao zinapatikana wapi. Lakini kwa wewe ambaye utataka product hizi, iwe kwa bei ya jumla, iwe rejareja, wanakupataje? Mawakala wao wako wapi? Mambo?
Safi, karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Esther Lema,
Esther Lema. Wewe ni
sales representative wa JAFFERJEE.
Okay. Hebu tuambie kwanza nini siri ya ubora wa bidhaa zenu?
Kwa kweli vitu vya safety vinatakiwa viwe katika hali ambayo iko kwa Kiingereza tunaita EN standard, ambayo ni European standards, ambazo ni lazima safety equipment yoyote ikidhi, kwa sababu vinatumika na binadamu, na binadamu yoyote akiwa kwenye mazingira ambayo yako ya hatarishi ya kikazi lazima atumie hivi vitu. Kwa hivyo standard, safety equipment yoyote hata kama iko quality ya chini, lakini hiyo standard lazima iwe met.
Okay. Tuambie tunaanza na wapi, kwa sababu hapa nataka uoneshe kimoja kimoja baada ya kingine, ili sijui hata nianzie wapi. Mtazamaji, wana products nyingi mpaka nachanganyikiwa, sijui nianzie wapi.
Karibu, labda tuanzie huko afu tuende vipi?
Okay, hiyo itakuwa vizuri sana. Hebu tuende mtazamaji. Bado nakwambia napatikana hapa viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo ambao unataka nikutangazie biashara yako, hebu nipigie sasa hivi Catherine Kahabi kwa 0687007007. Tunaanza hapa mambo ya gloves.
Sawa. Tuna gloves aina tofauti tofauti. Katika kazi, katika vifaa vya safety,
Okay.
industry zote au niseme category zote za kazi huwa zinahitaji vitu vya safety. Kuanzia ujenzi, watu wanao deal na chemical, watu wanaofanya mining, kuchimba madini, wakulima, watu wanaohusika na security, watu wanaohusika na vitu, kazi zote, hata kuendesha bodaboda unahitaji kitu cha safety. Kwa hivyo kwenye safety kuna vitu tofauti tofauti kukidhi mahitaji hayo. Kwa hiyo kwenye gloves kwa mfano kunakuwa kuna chemical gloves ambao watu wanaofanya kazi maabara kama hivi, anashika kemikali, anashika vitu vikali ambavyo vinaweza vikadhuru ngozi yake, lazima atumie. Kwa hiyo kuna gloves za aina hiyo. Watu wa mechanics wanaodeal na magari, wanaodeal na ujenzi, watu wanaobeba vitu kwa mfano kama makuli wako bandarini au wapi wanabeba vitu kama hivyo, huwa wanahitaji safety gloves. Kama nilivyosema vitu vya pikipiki wanatumia hizi hapa ili kulinda huku akidondoka ili asichunike mikono. Pia kwa ajili ya welding, watu wanaochomelea, watu wanaopiga, wanaofanya randa huwa wanatumia pia safety gloves. Pia kuna kazi ambazo zinahusika na kukatakata vitu, huwa nao wanatumia safety gloves. Kwa mfano kama hii hapa ni level cut 5, tunaita ni gloves ambayo haikatiki ukikata na kisu kwa urahisi.
Okay.
Yeah, pia zipo gloves kwa ajili ya umeme kwa watu wanaoshika nyaya za umeme kama TANESCO. Yes, huwa wanatumia gloves za aina hii kwa ajili akishika ile nyaya kama iko live huwa hawezi kurushwa kwa kirahisi.
Okay. Jamani, na kwa nyinyi ambao mnafanya shughuli ya kuzibua mitaro, kusafisha mitaro, mimi naamini hata kama hajasema, lakini hizi gloves ni nzuri sana. Kwa hiyo hata wewe ambaye unasafisha mitaro, unazibua vyoo na kadhalika, hebu njoo bwana hapa JAFFERJEE, wana hizi products. Kazi yako itakuwa kiurahisi kabisa, mambo yatakuwa fresh. Na hapa tunaingia kwenye upande wa boots, mtazamaji.
Tunaingia kwenye upande wa safety boots. Safety boots zipo za aina tofauti tofauti kulingana na kazi yako unayofanya, lakini mostly standard ya viatu vya safety vinatakiwa viwe na steel toe pamoja na steel plate. Steel toe inakuwa inakaa hapa kwa ajili ya kulinda vidole vyako kama nondo ikikudondokea au ukiangukiwa na jiwe, ili vidole vyako visivunjike, lakini pia steel plate kwa ajili ya ukikanyaga msumari au ukakanyaga moto au ukakanyaga kitu ambacho kinaweza kupita kwenye kiatu, kunakuwa kuna layer ya chuma inapita hapa kati ili mguu wako usidhurike. Kwa hivyo viko za aina tofauti tofauti, kuna high cut, kuna low cut na vitu kama hivyo.
Jamani, wale wenzangu na mimi, hivi viatu sio vya kuvaa club ama kwenye harusi jamani, hivi vya kuvaa site.
Pia tunakuja kwenye gumboots kama hizo ulizovaa.
Kama hizi nilizovaa mtazamaji, unaziona?
Yes. Yeah. Tuna gumboots aina tofauti kama vile ulivyosema wale wanaochimbua mtaro.
Yeah.
Yes, pia anahitaji kuvaa vitu kama hivi. Wanaosafisha.
Mashambani.
Yes, mashambani, wakulima, hata wale wanaoenda migodini kuna sehemu ambazo wanahitaji kuvaa gumboots kwa ajili ya kulinda mpaka kwenye maji.
Okay. Twende kwa ufupi kwa ufupi haku huku upande wa
Tunaingia kwenye reflective vests. Nafikiri tumewahi kuona, tukipita barabarani tumeona traffic wamevaa reflector.
Tunaona wajenzi wanavaa reflector, hata wale watu wa parking mjini wanakuwa wanavaa reflector. Hiyo
Wasafisha barabara pia,
wote wanavaa reflector kwa sababu ili ukiwa unakuja unamuona. Hiyo ni aina ya ulinzi pia kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo reflector ziko tofauti tofauti. Wanaofanya kazi kwenye ujenzi wa magorofa ya juu, kama unapita mjini unaona magorofa yanajengwa, wanavaa hizi kwa ajili ya kujilinda, na hii inaitwa fall protection. Inamlinda mjenzi au mfanyakazi.
au mikanda kwa lugha ya Kiswahili, mikanda ya kujilindia, si ndio?
Yes. Kwa hivyo anakuwa anavaa hii na anakuwa na kifaa ambacho anakishikiza kwa juu ili bahati mbaya kama amedondoka au ameshindwa kujishika mahali, akidondoka hii kama inaweza kumshika ili asidondoke mpaka chini moja kwa moja.
Lakini hili koti mbona hujaelezea hili koti?
Yes. Hili koti linaitwa,
Hili koti kama la konda hivi, kama makondakta wanavaa au sio hizi, sio design hizi?
anaweza akavaa konda,
Oh, wow.
lakini pia sana sana huwa zinatumika kwenye maabara. Kama umewahi kumwona daktari, nesi amevaa, watu wa maabara wanavaa kiza.
Kara tu ndo zinapishana.
Yes.
Okay, fine, sawa.
Kunakuwa na nyeupe na rangi tofauti tofauti. Tunaona pia kwenye tukiwa tunaenda traffic, tumeona sana hizi barabarani kwa ajili ya kuelekeza. Hata wale wanaosafiri kwa ndege wanaona airport mara nyingi huwa wanatumia vitu kama hivi.
Yes.
Yes, tunakuja kwenye winter jackets. Winter jackets ni kwa ajili ya watu wanaofanya kazi kwenye maeneo yaliyo baridi. Yes, kwa hiyo kama anatumia maeneo ambayo yako baridi, labda anaingia kwenye kofi.
Hii hata matrafiki wanavaa naona barabarani mvua zikiwa zinanyesha.
Yes. Mvua zikiwa zinanyesha sana, mara nyingi huwa wanavaa raincoat au rain suit ambazo naweza nikakuonyesha kwa hapa. Kidogo. Raincoat zinakuwa kama hivi. Sorry. Raincoat inakuwa hivi. Inakuwa inafunika mpaka chini ya magoti na pia inafunika kichwa ili anaweza kuendelea kufanya kazi yake bila kushikilia mwamvuli. Zipo rangi tofauti, blue, kijani, njano, pamoja na overalls kwa ajili ya wafanyakazi wa tofauti tofauti wa mekanikia. Pia tunakuja kwenye hearing protection. Hearing protection ni kwa ajili ya watu wanaofanya kazi, kwa mfano wanasaga zege, watu wanaokaa kwenye sehemu ambazo zina milipuko milipuko.
Hii haina music wala nini.
Hapana, hii ni kwa ajili ya kuzuia makelele. Yes, kwa hiyo ukivaa hii inakuwa inapunguza makelele. Kuna standard tofauti tofauti za vifaa kama hivi, lakini basically vyote huwa vinapunguza sauti au ukali wa sauti ili mtu asiweze kuumia masikio.
Okay, twende kwenye upande wa miwani, alafu baada ya hapo tutaje namba na mawakala.
Sawa. Miwani ziko aina tofauti tofauti na kazi zake pia huwa ni tofauti. Mara nyingi huwa kwa mfano kama kwenye jua unafanya kazi juu, unafanya kazi kwenye mnara au unafanya kazi kwenye jengo juu, huwa kuna jua saa nyingine mchana. Kwa hivyo wafanyakazi wengi au wajenzi wengi au mtu yote anayefanya kazi kwenye mnara huwa anavaa miwani kama hivi ili kupunguza jua.
Na mimi nilovaa kweli, kwani mimi nafanya kazi mnalani? Hii nilovaa ya kazi gani? Kazi yake nini?
Kwa nyie, yes, kwa zipo aina tofauti tofauti, ndio maana nimeanza kwanza kwenye giza. Kwenye hizi ambazo hazitoi giza, mara nyingi huwa ni kwa ajili ya vumbi au anafanya kazi usiku, lakini kuna kitu kwa mfano kama labda unafanya kazi labda mgodini usiku, unafanya kazi za mawe au za kusagasaga mawe, vitu huwa vinaweza vikaingia kwenye macho, ndio maana wanavaa hizi hapa kwa ajili ya ambao haizuii giza, haizuii mwanga, lakini pia anafanya kujilinda macho yake, vumbi lisiingie.
Kwa wale wanaokutazama sasa hivi wakitaka sasa kupata product zenu kwa jumla, kwa rejareja, wanawapataje? Mawakala wenu wako wapi? Au hata wale wanaotaka kuwa mawakala wenu, si mnaruhusu pia?
Yes, tunaruhusu.
Okay, nao wanawapataje kwa namba za simu unaweza ukataja, na hata kama ni mikoani, hata kama ni hapa Dar es Salaam, ofisi zenu ziko wapi, mitaa, taja ikiwezekana hata namba ya jengo ili mtu asihangaike.
Sawa. Sisi kwa ofisi yetu kuu iko Kariakoo, mtaa wa Kipata. Namba zetu za simu ni 0787 522 672. Namba yetu nyingine ni 0753 600 099. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata, na pia Masaki, Haile Selassie Road.
Okay.
Tuna wakala wetu au tuna duka letu lingine liko Arusha, mtaa wa Uhuru Road. Yes, tuko pale Uhuru Road.
Na kwa wale ambao wanataka kuwa mawakala wenu wafanyeje fanyeje, process zenu zikoje, labda mpaka mtu anaweza kupata nafasi ya kuwa wakala wenu?
Okay, kwa kifupi inabidi uwasiliane na sisi either kwa email au namba ya simu, ambayo email itakuwa ni sales@jhmsafety.co.tz, ambao unaweza ukatuma pendekezo lako au request yako, tutakurudia kwa process zote unazohitaji, kama ni documents tutahitaji au volume ya kuuza vitu vyetu.
Pia unaweza ukaja ofisini kwetu ukatembelea, kama tulivyosema tuko Kariakoo mtaa Kipata au Masaki Highway.
Mtazamaji wa Global TV, niko hapa Sabasaba, unaweza ukanicheki kwa 0687007007 ili niweze kukutangazia biashara yako kwa viwango bora kabisa na kwa gharama nafuu kabisa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.